Peoples Chadema, no hate, no fear. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuungana na katibu wangu wa jimbo, katibu wetu wa jimbo, kwanza kuwakaribisheni leo tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, na nichukue nafasi hii kwanza kuwatakia heri ya mwaka mpya wananchi pamoja na wanachama kwa ujumla wa jimbo la Kibamba. Ninaamini kabisa kwamba tuko mwezi wa kwanza tarehe 23, na kwa sababu tulikuwa tujaongea na vyombo vya habari, kwa hiyo mimi kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba nichukue nafasi hii kuwapa heri ya mwaka mpya wananchi pamoja na wanachama wote wa jimbo la Kibamba. Lakini pia tumewaita mbele yetu tunaye mgeni ambaye yeye ni mtu mzima, na sisi kama ofisi, kama chama jimbo la Kibamba tumemkaribisha. Kwa hiyo yeye ataongea, japo tunajua dhamira yake ni nini na ndio maana tumemkaribisha, lakini yeye atajitambulisha na ataeleza kwamba kwa nini amekuja kwenye ofisi zetu za jimbo Chadema jimbo la Kibamba. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Ili uweze kuongea na waandishi wa habari kwamba kwa nini upo katika ofisi za jimbo la Kibamba za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Karibu sana.
Naitwa Frank Florence Rugwana. Nilikuwa mgombea udiwani kata ya Saranga, chama cha NCCR Mageuzi. Nimefika ofisini hapa jimbo Chadema nikiwa na akili zangu timamu na kulitafakari sana jambo hili la kuhamia Chadema. Kikubwa, kwa nini nimehamia Chadema? Katika mtazamo wangu nimeona kabisa chama kikubwa cha upinzani ambacho kina nguvu na ushawishi mkubwa wa kuweza kushinda mapambano haya ya kupambana na demokrasia, kupambana vile vile na mambo ambayo wananchi wengi wanahitaji katika nchi yetu ni Chadema. Kwa hiyo nimejiunga na Chadema nikiwa na akili zangu timamu, na nimejiunga pia na Chadema ili niendeleze mapambano ambayo ndugu zetu wanayafanya. Kikubwa ni kwamba ningependa ushirikiano wa wanachama wenzangu wa Chadema, na ningependa pia ushirikiano mkubwa pia wa wadau wangu wote wa kule kata na Tanzania nzima. Na mambo matatu ya kuongea, ikiwemo moja ndio hilo nishalizungumza, kwa nini nimehamia Chadema. Nimeunga mkono juhudi hizi za Chadema nikiwa na maono kabisa kuona kwamba ndio chama kikubwa ambacho kinaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Lakini na jambo la pili pia ningependa niwaambie vijana wenzangu na ndugu zangu wote wanasiasa wa nchini Tanzania, kuna katabia kabaya sana ambako wanasiasa tumekaanzisha. Ukiangalia kabisa kwamba tunaona sasa hivi wanaibuka wanasiasa wengi, wanaibuka vijana wengi wakiwa na katabia kwa kujipendekeza pendekeza, hasa kwa chama tawala, wakitafuta huruma ya kuteuliwa au kupata wadhifa tofauti tofauti. Mimi napenda niambie kitu kimoja kwamba mapambano na vile vile maono ya mtu hayawezi kutimia wala hayawezi kufanyika kama utaunga juhudi ama utapindisha ukweli ukizani kwamba ukitaka kuteuliwa. Ni kitu kibaya ambacho kikweli hakituletei kabisa taswira nzuri katika nchi yetu. Ni kitu kibaya pia ambacho hakituletei maendeleo wala hakituletei mabadiliko yote katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi ningependa sana niombe vijana wenzangu wengi ambao wapo wakifanya siasa ambazo za kujipendekeza na kufanya siasa ambazo za kuficha ukweli tofauti tofauti ambao unafanyika, wakizani kwamba watakuwa salama zaidi kwa wanayofanya. Hilo ni moja. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachowaomba vijana na wanasiasa wawe wa kweli, wawe watu wa kujielewa, kwenye ukweli waongee ukweli, wasilete mambo ya kujipendekeza kudhani kwamba watapata uteuzi ama watapata yale mambo ambayo wanahitaji wenyewe kwa kama wakinunuliwa. Hilo la kwanza. Hilo la pili. La tatu, ningependa pia niwaambie wafuasi wa Chadema Na wanachama wote na wadau wote wa Chadema kwamba Chadema ni chama imara. Chadema ni chama ambacho kina maono mazuri sana katika taifa hili. Kwa hiyo kuna kelele nyingi ambazo zinapigwa na watu wa pembeni ambao haitakii mema Chadema kwa kuikandia na kuongelea mambo yote machafu machafu kwa kuwashawishi watu kwamba Chadema si chama salama. Ningependa niwaombe wanachama wa nafasi wote wa Chadema tuungane kwa pamoja na bila kuchoka, tuendeleze kuungana katika juhudi za kuleta maendeleo katika nchi yetu, na vile vile tuendeleze juhudi zote za kuhakikisha kwamba tunafanya kazi katika njia nzuri na mwafaka. Kikubwa ni kwamba ningependa ndugu zangu mnikaribishe kuanzia leo hii. Nimejitoa katika chama cha NCCR Mageuzi na kwa moyo wa dhati kabisa nimejiunga na Chadema kuanzia leo, na nikiamini kwamba yale yote ambayo nimeyafikiria mpaka hapa nilipofikia nitayatimiza katika muda mwafaka. Asanteni sana ndugu wanahabari.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.